Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja na mwenzake wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ni miongoni mwa magavana ambao wameondolewa kwenye nyadhifa zao za wenyekiti wa kamati tofauti katika baraza la magavana. Haya yanajiri baada ya mkutano wa baraza kuu la magavana hapa jijini Nairobi. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru alitetea kiti chake kama mwenyekiti wa baraza hilo, huku gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi akihifadhi kiti chake kama naibu wake. Grace Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ataendelea kuwa mwenyekiti wa baraza la magavana na atasaidiwa na gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi ambaye amehifadhi kiti hicho kwa mara ya pili. Hata hivyo, kuna mabadiliko kadhaa katika kamati mbalimbali za baraza hilo. Kutokana na mkutano huo uliochukua takriban saa 4, magavana waliamua kumuondoa gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ambaye ni wa chama cha Wiper kama mwenyekiti wa kamati ya biashara na nafasi hiyo kuchukuliwa na gavana wa Nakuru Susan Kihika wa chama cha UDA. Gavana wa Tana River Dhadho Godhana wa chama cha ODM naye ameondolewa kutoka kamati ya ulinzi kama mwenyekiti na nafasi hiyo kuchukuliwa na gavana wa Baringo Benjamin Cheboi wa chama cha UDA. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja naye wa UDA alipoteza usukani wake kwenye masuala ya wafanyikazi na kazi hiyo kupewa gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga. Waiguru ambaye ni gavana wa awamu ya pili katika kaunti ya Kirinyaga alisifia uongozi wake akisema kumekuwa na mabadiliko makuu katika baraza hilo mwaka mmoja tangu achukue usukani.
Through various consultative processes, some in the public eye and some behind the scenes, county governments now receive their equitable share of funds within the stipulated time. To enhance our revenue collection, including automation and incentives to our staff, amongst many other initiatives, including broadening the tax base to areas where we have not traditionally been collecting revenue. And we expect that there will be an improvement in the OSR.
Gavana wa Nandi Stephen Sang naye alisalia katika wadhifa wake kama kiranja wa baraza hilo. Kuhusiana na suala la hoja za kuwatimua mamlakani baadhi ya magavana, Waiguru alisema magavana wana mipango ya kuweka mikakati ili kutorahisisha kumtimua gavana afisini.
You cannot attempt to remove a member of parliament a year before elections. We don't have those provisions for county governments. If you look at the procedure of their removal, you require signatures from about 30% of the people who voted for them, the registered number of voters in those constituencies or counties. And what we are saying is that what is good for the goose is good for the gander.
Haya yanajiri mchakato wa kuang'atua magavana ukiendelea kushika kasi nchini, akiwemo gavana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo anayekabiliwa na tuhuma za matumizi mabaya ya ofisi pamoja na ukiukaji wa sheria za serikali za kaunti. Mwenzake wa Meru Kawira Mwangaza naye pia nyota yake ni kama inataka kuzimwa kwa mara nyingine, akikabiliwa na tishio la wawakilishi wadi kuwasilisha hoja nyingine ya kumgatua mamlakani miezi 9 baada ya kuponea kwenye bunge la Seneti.